Haleluya, mpe Bwana makofi na sifa. Unatokaje? Unatokaje? Fungua kitabu cha Luka sura ya 6. Tutasoma hapo mstari wa 45. 1, 2, tusome. Amen. Anasema mtu mwema katika hazina njema utoe yaliyo nini? Mema. Mtu mwovu katika hazina mbovu utoe yaliyo nini? Alafu anafanya conclusion kwamba hayo maneno unayoyaongea hayatoki popote, yanatoka katika hazina. Kwa maneno hayabadiliki angani. Sijui kama mnanipata. Maneno hayabadiliki angani, yanabadilikia vinani. Vinani huko kwenye moyo, vinani. Badiliko la hazina hutengeneza badiliko la maneno. Haiwezekani nikawa na hazina njema nikasema mabaya, wala haiwezekani nikawa na hazina mbovu nikasema mazuri. Ninaweza nikafeki, lakini watu wa Mungu, kufeki sio maisha. Haleluya. Ndio maana wale wanaoana wale kwenye uchumba tunawaambiaga pateni muda. Nawaulizaga, mmeanza lini mahusiano? Tuna miezi 3. Mnaoana lini? Yaani kama hivi mpaka hapa miezi 3. Mnaona lini? Mwezi wa 5. Ambia bado ukurasa haujakamilika. Bado. Kwa sababu wewe hapa kila mtu kuna namna anakwenda kimtego mtego. Kwa mwenzako mjui. Anaongea, ndio. Kumbe sio staili zake. Ukimkuta kwenye anga zake sawa sawa. Haya macho na miaga hapo. Nimekwambia ndio. Lakini hii miezi 3 bado anaweza kukeep. Sawa. Unajua nimepata mke. Huku ndani kuvinani huku. Hivyo vya angani huku vinani. Bado havijatoka. Mpe muda. Mpe muda. Haleluya. Isije unamuoa miezi 5 umekaa naye ukabaki kusema he? He? Ndio ulivyo. Ndio ulivyo. Ndio ulivyo. Sasa madhabahu ishamaliza. Sasa ndio ulivyo, haisaidii. Unakula wa nini unaitwa wachuya. Watu wa Mungu lazima tuangalie tunaongea nini. Mimi nakwambia kama kungekuwa na kitepu rekoda hakionekani. Yaani mtu kinawekwa viti kitepu rekoda hicho. Ila you are not aware kwamba kipo, you are not aware of it. Ukienda huko unacho. Ukirudi huko kunacho. Ukikutana na corona unacho. Unacho. Sasa waseme bwana tangu Jumatatu kirekoda kiko uko nacho. Sasa tukifungue hadharani. We mwenyewe utajiamini. Mabomu unayoyaongea. Nilikuwa mimi huyu. Nilikuwa mimi. Nilikuwa mimi.
Vinywa vyetu, maneno yetu yaende na Bwana. Hii tuweze kuongea mambo ya faida. Neno ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lilo jema la kumfaa, la kumfaa mwenye kuhitaji. Na muhitaji wa kwanza wa maneno yako ni nani? Ni wewe mwenyewe. Kwa sababu neno likitoka ni tunda tayari. Lakini unapoliongea linageuka tena kuwa mbegu. Na hiyo mbegu lazima ipandwe, si tu kwa huyo unayemwongea, lakini kwanza inapandwa kwako. Na ikimea, inayemwathiri kwanza ni wewe kabla ya mwingine. Watu wa Mungu, imefika mahali kanisa lazima litambue uwezo tuliopewa kwenye maneno ya vinywa vyetu. Petro anamwambia Yesu, na unataka kuondoka? Unataka kuniacha? Petro aliongea maneno kwa habari ya watu wale wanaomfuata, wale mwili wake na wainywe damu yake. Wakasema neno hili ni gumu, ni gumu, alichukulia mwilini, ni gumu. Kuna wengine wakaondoka, akawaangalia, hey, nyinyi mnabaki, nyinyi mnabaki. Petro akasema, twende kwa nani? Twende kwa nani? Kwa kuwa Bwana kwako ndo kuna maneno ya uzima. Twende kwa nani? Ndio hivyo, yani watu nakung'ang'ania, twende kwa nani? Hey, ifike hapo. My Jesus. Sikiliza. Unapokuwa na maneno mema, oh my God. Hebu kwa tusome hapa. Nakwenda kumalizia Zaburi 45. Zaburi 45. Zaburi 45 mstari wa kwanza. Tumefika. 1, 2, tusome. Amen. Anasema moyo wangu umefurika neno nini? Moyo wangu umefurika. Hivi nyinyi mnaelewa lakini kufurika. Hem, njoo nisaidie bwana. Nifanye demonstration ndogo. Mimi na maji. Unajua mahali penyewe hapajakamilika, kwa hiyo mazoezi kama haya yanafaa pia. Maneno yakiwa hapa hauongei. Mtu unena ya ujazayo. Sasa sema moyo wake umejaa, umefurika nini? Maneno mema. Moyo wake umefurika. Hey, haleluya. Sasa hebu furikisha hapa. Mseme oh, Kilimanjaro ile inamwagwa. Hapa imefurika. Hapa za nini? Haya ambayo yamezidi haya ndio yanaonyesha lazima uongee. Kabla hayajafurika uongei. Lakini yakifurika hayo unaoyaongea ni mafuriko ya ulicho nacho. Yakiwa ni mema ni mafuriko ya mema. Yakiwa ni mabaya ni mafuriko ya mabaya. Kwa ukiona kitu unakitoa ujue hicho umefurika. Hivi naongea. Anasema moyo, oh my God. Moyo wangu umefurika neno jema. Natamani na iwe hivyo katika jina la Yesu. Nasema na iwe hivyo katika jina la Yesu. Kwa hautaongea kama mazingira. Utaongea Kilichofurika. Umejilisha we ya uliyopokea. Mtumishi wa Mungu Paulo analifundisha kanisa la Wafilipi, anawaambia hayo mnayotakiwa kuyatafakari ni yale niliyowafundisha, yale mliyoyasikia, yale mliyopokea na kuyaona. Kwa wao hawaongei vya ulimwenguni, hivi ambavyo Mungu amewafunza ndio vimefurika. Na neema hiyo iwe juu yako katika jina la Yesu. Unafikiri utakuwa unajifanyisha? Wala. Yaani hao mema unayoongea ndio wewe. Yaani hutakiwi kwenda kwenye maombi ili hayo mema uyaongee. Yaani ukiamka asubuhi unayo. Unaelewa? Ukitoka kazini unayo. Kukiwa hakuna chakula unayo. My God. Kama mfuko wako hauna hela una. Hayategemei mazingira, ni ndani ulivyofurika. Haleluya. Uliyasikia amekufundisha Bwana, uliyapokea, uliyoyaamini, hayo ndiyo umekomea humo, umefungwa humo, umehifadhiwa humo, hauna lengine. Na dunia ndiyo inawatafuta watu kama hao, hasa kwenye majira kama haya. Utatafutwa kama alivyotafutwa Suleiman. Suleiman alikuwa ombei, hakuna rekodi. Suleiman akasema labda Malkia wa Sheba, nakupa upako, nakupa upako kwa jina la Yesu. Ukienda Kush ukawe na hekima kama uliyoiona, na kupaka mafuta, pokea, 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 Malkia wa Sheba, pokea. Hamna, hakumwambia mtu. Alafu huyu jamaa hakutoa unabii. Lakini alikuwa, my God, anaongea. Hey, anaongea. Watu walimfuata kwa maneno. Sio kwa sababu alikuwa na fedha, alikuwa na mali, alikuwa na utajiri. Hapana. Walimfuatia maneno. Ukianza kuona wafalme wanaacha viti vyao vya ufalme, wanasema tunakwenda kusikiliza hekima ya Suleiman, tunakwenda kusikiliza na kuiona hekima. Haleluya. Watu watakutafuta. Nasema watu watakutafuta. Sikiliza, fungua Malaki 2:7. Huu sio wakati wa kawaida. Jiweke mahali pa kufungua kinywa, ulete majibu. Kinywa chako kiwe faida, kiwe faida, uzima, manukato, harufu ya Mungu. Hey, ukiongea watu wanashiba, ukiongea watu wanainuka, ukiongea watu wanafarijika, ukiongea watu wanaacha huzuni zao, kicheko kinainuka tena. Kwa umeongea, umefika. Tusome moja, mbili, tusome. Hajasema inapasa kinywa cha kuhani ihifadhi umbea. Hajasema inapasa kinywa cha kuhani ihifadhi korona. Kwa sababu watu wanaongea korona yani kama wameisomea miaka mitatu. Ukuta mtu anakupa reference za corona. Sema, yani kama ingekuwa ni Mathayo, sijui ingekuwaje. Kitu ana data za corona, Hispania, Italy, yani kama yupo anakuja America, afu anakuja majimbo New York, anapiga, anakupa data. I say. Anasema inapaswa kinywa cha kuhani kihifadhi maarifa. Mpaka uhifadhi maarifa ndivyo watu watakapokuja kuyatafuta. Watakuja kuyatafuta maarifa kutoka kwako.
Sio mchezo. Mtu atoke zake huko Mbagala, apande basi la kwanza level city, la kupigania uhakika level city T, anaenda Kawe. Ha! Watu wa Mungu, inapaswa kinywa cha kuhani kihifadhi. Unajua unapohifadhi, kuna hapo Surrender Bridge hapo, kuna huu upande huku, huku bahari, huu mwingine. Ile ni hifadhi ya mikoko ya serikali. Ukipatwa umo mle, hey, I say, utajikuta huko Lupango ghafla. Ni hifadhi ile. Tunaposema hifadhi ni kwamba kuna utunzaji wa kimkakati, kuna utunzaji wa kimpango. Yaani mtu anatunza maarifa kimpango. Sio kwamba anajikuta tu na maarifa tu kama vile kama accident, yani nimejikuta tu na maarifa. No, una maarifa kimkakati kwamba mimi lazima niwe na maarifa, kwa sababu kama sina maarifa hakuna mtu atakayeteka chochote kutoka kwangu. Hata mimi mwenyewe sitafaidika, kwa sababu hata mimi natakiwa niishi kwa maarifa na wahifadhi ndani yangu. Kwa kinywa cha kuhani kikifunguliwa hivi kinatoa nini? So oh, Bwana we, si fulani kaanguka. Kaanguka. Kaangukaje? Kaanguka. Hasa kwa kuanguka. Kuanguka lazima iwe ni kuzini. Kaanguka. Kaangukaje? Kaanguka, nakwambia kaanguka na fulani kaanguka. Sasa mtu kishaambiwa kaanguka, Ukimkuta sasa mtu mwenyewe, wewe kwanza ukiongea hivyo una maarifa. Sasa unayemsikizisha naye hana maarifa. Sasa ili sikio hili hapa. Unajua hili sikio ni sikio la utafiti. Sikio chunguzi. Sikio nipashe, yani linaanza kupanuka. Ukitaka kujua inapanuka, sikiliza maswali yanaulizwa hapo. Lini? Na nani? Kile kijamaa, jamaa gani bwana, jamaa gani? Yupi? Sio jamaa mweusi yule? Yupi? Yule bonge. Nani bwana bonge yupi? Bonge pale wengi. Yaani mtu yuko amehamasika, yaani anataka kujua yani. Sasa unataka kujua hicho kitu gani? Kinajenga, kinabariki, kinaponya, kinakupeleka hatua nyingine. Kwa sababu ukishajua tayari mtazamo wako juu ya yule mtu umeharibika. Alafu yamkini kuna huyo mtu ulikuwa unamwamini, sasa unaanza kushuka. Sasa ashike mic hapa. Sema haleluya. Wewe hata mkono haustu, yani unamwangalia. Wewe unajua bale kijamaa kile cheusi kimeanguka. Kumbe Mungu yeye alishamaliza na Mungu siku nyingi. Katubu mbele za Mungu. Mungu anamuona bonge la giant. Sasa unamuona Daudi, mtu apendezaye moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Wewe umekomaa tu. Si yule Daudi yule alimuua mke wa Uria, alimuua mume wa Uria, ndivyo alimuua Uria, alafu akamchukua Bathsheba. Mungu mwenyewe anajigamba, umemwona Daudi? Umemwona Daudi? Wewe una vitu vya zamani vya nini? Vya nini? Hey, haleluya. Bwana na atembee na kinywa chako. Nasema Bwana na atembee na kinywa chako. Nasema Bwana na atembee na kinywa chako. Tena akufundishe namna ipasavyo kuongea kila mahali. Utajua kuongea kwa level ya mtoto. Utajua kuongea na mfalme. Hata ukipelekwa mbele ya Magufuli, unalo la kuongea. Unalo. Ukipelekwa Majaliwa, unalo. Alafu ukirudishwa kwa mtoto miaka miwili.
Unampa shule mtoto, afu unakaa kama mtoto vile vile. Ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Nasema ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Nasema ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Naiona neema ya kunena. Naiona neema ya kunena, na hautakosea katika kunena. Hautakosea katika jina la Yesu. Hautakosea. Oh Bwana. Unanielewa sawa sawa? Hebu iangalie sasa neema inavyofanya kazi kwenye kinywa chako. Neema inavyofanya kazi kwenye kinywa chako. 4:6 Kolosai. 4:6 Kolosai. 4:6 Kolosai. Tumefika kule nyuma, watakatifu wa Bwana. Mko bewa hili kweli? Eh? Mko bewa hili? Au nyie mko first class huko? Mnakula upepo. Oh my God. Kwa sababu hizi treni za zamani hizi, ashukuliwe Magufuli anaita treni ya umeme. Treni ya zamani ile. Ukiwa third class kibano chako unacho. First class kuna mambo ya feel unayofeel wewe. Eh? Ukiwa kumkiani huku tiki tiki, yani wewe, yani yote ya tiki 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 tiki, yani kienda hivi puru tiri. Bewa hilo. Lakini ukiwa kule mwanzoni kule mabewa ya kwanza yale, wewe kama kwenye ndege tunakwambia yani inaenda tu pale kwenye shimo unasikia kama vile unabembelezwa. Haleluya. Hivi kule juu mko first class nini? Sitaki kuwaacha. Unajua bewa ile linatikisika tikisika ila chini. Haleluya. Inahitaji uzoefu kuwafundisha watu wote wako kule. Yaani mpaka ujumbe unahisi unakatikia hapa. Ai. Nakwambia mimi kama Jumapili ijayo na usongo wa kurudia message yangu ile. Kwa sababu nilihisi kama ujumbe wangu wote uliishia hapa. Unaongea na watu. Sasa hivi kama hayupo. Unahitaji neema. Haleluya. Ndio tukasema jamani asubuhi tuweke na hapa tena. Kwa sababu tena leo walipiga kule, nikamwambia jamani tusaidiane. Tuweke na bewa ili hapa la chini hapa. At least yani unaona uhai. Kolosai 4:6. 1 2 tusome. Maneno yenu yawe na neema siku ngapi? Siku zote. Tena yakolee munyu, yawe na ladha, yawe matamu. Oh, yalike. Kwa sababu maneno yako ni chakula cha roho za watu. Watu walioko mautini watapata uzima ukiongea tu. Maneno yako ni chakula, lakini yawe na ladha. Haleluya. Yawe na chumvi. Hiyo chumvi sio chumvi hii ndugu yangu. Hiyo chumvi ni neno. Neno. Ukiambiwa ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Hatukuitwa chumvi kabla hatujakutana na Kristo. Tunaitwa chumvi baada ya kuwa na ushirika na neno. Unaambiwa wewe ni chumvi ya ulimwengu. Haleluya. Sikiliza watu wa Mungu. Sasa maneno yako yawe na neema, ina maana yawe na uwezo wa kiungu. Yawe na uwezo wa kiungu, ndio maana ya hii neema. Na hii neema ndio ile ile, ndio ile ile iliyotuokoa. Ndio neema hii inatumika kwenye maneno yetu. Maneno yetu yawe na neema, yana nguvu ya kuokoa, ya kurehemu, ya kutakasa, ya kujenga, ya kuuisha, ya kubadili, ya kuweka mahali pa utukufu. Hatuongei tu. Ukiongea ni kama umemleta Mungu kwenye maisha ya mtu anayekusikia. Na ndivyo tunavyokwenda kuwa majibu kwenye mazingira haya.
Nasema ndivyo tunavyokuwa kuwa majibu kila mahali, kila mahali kwenye mtaa wako, kila mahali unaposikika. Mimi nataka ujiposti, na kama huna smartphone, haya ndio majira ya kununua smartphone. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, jibane, nunua smartphone umtumikie Kristo. Kwa sababu watu wa Mungu sasa hivi kila kitu kiko kwenye mtandao. Hivi unanielewa? Kuna wenzetu Nairobi, Kenya, Rwanda, Uganda, Nigeria, South Africa hawana ibada. Nimempenda mchungaji mmoja tu. Yeye kaja kanisani, wanamrekodi kanisani. Utadhania watu wote wapo. Nembo ziko pale zinaonekana vile vile kanisani. Anasema watu wote wako online. Lakini watu wa Mungu kuizoea inahitaji pia neema. Sisi tuliopewa kibali tunatakiwa tumshukuru Mungu, lakini na sisi tuwaendee kwenye mtandao. We sikuani. We sikuani? Hivi naongea na watu gani? We sikuani? Sawa, watu watafute maarifa kutoka kwako. Jitundike pale. Sio kwa kuuza sura. Unapeleka nini? Maarifa. Unayo. Umekuwa mwanafunzi wa apostoliki miaka yote. Unacho cha kusema msimu wa corona, unacho. Nenda kaseme. Kuna dada huyu anaitwa nani? Wa South Africa, anaitwa nani? Esimi. Yeye amejiwekea dakika 5 zake tu kila siku. Anainuka tu. Anaka message. Kanafika. Mimi kila siku nasikia message zake. Kila siku kanafika. Sasa si Living Water. Pata eleweka tu. Mwambie jirani yako una smartphone. Sasa hivi paka laki ipo. Mwisho bei gani kwani? Paka 80. Haleluya. Mwambie jirani yako paka 80. Smart. Kwa ajili tu ya kumtumikia Mungu. Kwa sababu walio kwenye karantini watakusikia. Unawaombea, unawafikiaje? Huwezi kwenda kwenye karantini, lakini watakusikia. Peleka majibu. Haleluya. Sema wewe ambaye kwenye karantini, naongea na wewe sasa. Ninaongea na wewe. Nina ujumbe wa Bwana juu yako. Usihofu. Bwana yuko pamoja na wewe. Nataka nikwambie, uko ushindi kwa ajili yako. Yesu Kristo alipa gharama. Hizo ni siku chache tu. Bwana ameinua fadhili juu yako. Bwana, hey, haleluya. Watakutaka. Mpe Bwana sherehe na sifa. Niwaone kwenye mtandao, niwaone. Sio kuposti tu sura. Sasa hivi maneno. Sawa, wewe weka sura yako, lakini hapo na neno. Hata sentensi moja tu. Weka neno pale. Neno moja tu. Kuna mtu akamwambia Yesu, anasema sema neno moja na mtumishi wangu ataishi. Neno moja tu kutoka kinywani mwako. Itakuwa ni kama Mungu amesema. Mtu mmoja anainuka. Mpe Bwana makofi na sifa. Haleluya, haleluya. Sema, kinywa changu wewe ni hodari. Kinywa changu wewe ni shujaa. Kinywa changu wewe ni baraka. Kinywa changu umeinuliwa. Kinywa changu unafaa sana. Unafaa sana. Piga kelele. Imekuwa. Ukiwa utapotea. Ukiwa utapotea kwenye maisha ya watu, ukiongea tu. Giza litapotea ukiongea tu kwa kinywa chako. Nataka nikwambie watu wataishi kwa sababu watasikia. Watasikia. Usijizuie. Anza kujifanyia mazoezi wewe mwenyewe. Jiambie kila siku maneno mazuri. Jiambie lugha nzuri. Jiambie, jionyeshe unafaa na usijionyeshe unakufa. Yaani hauna. Apostoli amesema hata miaka 80 sio yenyewe. Ndio unaanza maisha. Si ndio?
Sasa corona inakuondoaje? Si neno la nabii tunaishi nalo? Amesema miaka 80 ndio unafanya, unaanza kufanya nini? Ndio unaanza maisha. Haleluya. Mpe Bwana sherehe, vigelegele, nderemo na vifijo. Inuka kwa miguu yako.